Daraja ishakuwa ya siku nyingi. Sasa tunaomba kwa kweli serikali na watu wenye misaada au kampuni na serikali ishirikiane ituhami.
Nchi bila miundombinu bora hakuna maendeleo. Halikadhalika, changamoto hii imewakumba wakazi wa kijiji cha Mahonda Mikumbi, wilaya Kaskazini B Unguja, na hapa wanaeleza.
Daraja hili katika kumbukumbu zangu lilijengwa zamani sana. Viongozi siwatambui wote, lakini nakumbuka nusu tu. Mbunge wetu alikuwa mbunge wa jimbo hili la Donge, marehemu Mzee Ali Amiri. Kiongozi wa serikali namkumbuka Mheshimiwa Shamsi Nahoza, naona kipindi kile sijui alikuwa rais nani, ndio tushakuwa watu wazima, kumbukumbu hatuna. Sasa yeye alipotujengea hili daraja, ilikuwa lengo na madhumuni ya kupita sisi wenyewe wananchi na vyombo vyetu vidogo vidogo. Lakini mnajua tena sasa hivi mambo ya kukua, mji umekuwa, watoto wanajenga, wageni wanakuja wanajenga, daraja hili linapitwa na vitu sasa hivi vizito. Hivi vitu vizito si ndo tunaona ndo sababu ya hili dude kupomonyoka, kwa sababu asili tulijengwa sisi wananchi tupite kwa miguu na wenye vibaskeli vyao na wenye vijihonda vyao, lakini hivi sasa yanapitwa magari yenye michanga, magari ya mawe, alimradi yanapita. Tena sio kama inapita siku moja, linaweza kupita siku moja mara 10, yule kataka, yule kataka, yule kataka, hali ndio mvua imekuja limemonyoka daraja. Serikali tusaidie, manake huduma zetu zote ziko huko barabarani huko. Tukitaka mchele sie barabarani, tukitaka kwenda hospitali, jana watoto wameumwa usiku hapa, gari imekuja kule, watu wakapita hapa na watoto usiku karibu saa 4. Tumefuatia nini gari kule, lakini ingekuwa ipo gari ingekuja mpaka kule ikawachukua ikawapeleka. Kuna mwenzetu mwingine hata miguu hana, anataka hivyo hivyo barabara hii, yuko barazani huko. Twende tunaitwa miendo sifiki. Kama ikitengenezwa haraka tutafanikisha mambo yetu yatakwenda vizuri. Watoto ndo hao hapo, wakati mwingine waende skuli, wakati mwingine wasende. Kwa habari ya hiyo daraja.
Tunaiona toka hapajajengwa daraja hapa, tunapitia magogo, ndo akaja huyo mheshimiwa Shamuhuna, mimi namjua huyo, akatufanyia mambo haya. Sasa kwa vyovyote daraja ishakuwa ya siku nyingi. Sasa tunaomba kwa kweli serikali na watu wenye misaada au kampuni na serikali ishirikiane ituhami, kwa sababu kwamba kwa kweli sio wengine huku kupita hii, mimi hapo kupita naogopa, lakini itabidi nipite hivyo hivyo. Mimi natia mkazo tu serikali iangalie kijiji cha Mkumbi na watu wa Mkumbi na watoto wao, watoto wenyewe kama hivyo watundu, hatuwezi kuwalinda moja kwa moja, tupo hapa tuko kule, mara inaweza kuwa mbio huku washakuja. Sasa tunaomba serikali zaidi ituangalie kwa jicho la rehema na mapenzi kwa watu wa
Mimi mkazi wa hapa kijiji cha Mkumbi, lakini tumepata maafa kuingia maji, daraja limekatika hili na watoto wetu wanapata tabu kwenda skuli. Kwa maana kila siku sio tuweke mlinzi moja mmoja tuwavushe watoto kwenda skuli au chuoni. Kwa maana Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa hisani wako na taadhima yako kwa wananchi wa kijiji cha Mkumbi. Daraja kama hivyo mmeliona limebomoka, lakini kashakuja mkuu wa wilaya hajatoa mfano wowote, manaibu wa sheha na masheha wanajua kama daraja la Mkumbi limebomoka. Kwa maana hiyo tunaomba msaada, au ndio hivyo watoto wetu mwisho asije maafa ndio yenye kama haya yamebomoka, asije akafa mtoto ja kwa maafa zaidi. Hatuna vya kufanya sisi, na sisi wenyewe wanyonge kwenye kijiji kama hichi cha Mkumbi. Mvua za masika, daraja ni bovu ndo limeanguka hili, mmoja mmoja mtoto wake apitishe kwenda skuli ama chuoni. Akikosekana kana mtoto mtu mzima hapa, watoto hawaendi skuli wala chuoni. Hapa changamoto tunayoipata hapa kupita kwenye shughuli zangu kwenda barabarani kununua chakula, hatuna duka kijijini huko, labda tukafuate mahitaji barabarani. Kwa tuvuke hapa na tuwavushe watoto kwenda skuli ama chuoni. Tunaweka walinzi mmoja mmoja kae alinde zamu kwa zamu, na maisha yenyewe magumu haya. Naibu wa shehe akasema tutoe mchango wa hela, hatukuweza kutoa, maana tumpe mtu alinde, hatukuweza, maana tunafidia mmoja mmoja avushe mtoto leo zamu yangu, zamu ya mwingine, hivyo mpaka daraja lijeje.
Matatizo makubwa ya daraja letu kubomokewa hili. Huu unafika mwezi wa pili huu toka kuanza maharibiko haya ya ubovu huu wa daraja. Kwa hiyo hapa tuko roho juu wana kijiji kulinda, kusimamia usalama wa hapa mahali na watoto wetu, kwa sababu hii ukizingatia ndio njia kubwa ya kuendea chuoni, ya kuendea skuli. Hiki kipindi cha masika maji yanapojaa tu basi Hakupitiki hapa. Watoto wanakuwa hawaendi hasa kutokana na huu ubovu wa daraja lilikuwepo hii. Kwa hiyo tunaiomba serikali itufanyie jitihada za haraka sana kukabiliana na hali hii hapa, angalau kupata katika hali ya usalama na watoto wetu. Hii daraja yanapojaa maji sasa, basi hapa tuliposimama hapa huwa tupita sisi tunavuka kiuno. Na daraja ipo, maji huwa tunavuka kiuno hapa tuliposimama hapa. Hapo mbele yetu unapoona hapo basi ndio huwa hapapitiki sasa, lakini sisi tupo hapa wakati mwingine kuwa tunawasaidia saidia wanaovuka vuka huwa tunawasaidia. Lakini sasa hivi kwa hali ilikuwepo sasa hivi, hata maji yakijaa basi patakuwa hakuna, huwezi kutoa msaada yakijaa maji kutokana na hali ya maporomoko ya hili daraja lilivyo. Ya hii imebomoka kutokana kwanza na madaraja yaliyojengwa. Madaraja haya, barabara kubwa yaliyojengwa hayo ndio kisa cha kusababika madaraja haya kubomoka, kwa sababu maporomoko haya hayakuanza hapa. Zamani madaraja yote haya yalikuwa njiani. Daraja pana shimo lake la dimbwi. Ushaona maji yakitoka huko yanaingia ndani ya dimbwi yanazunguka, alafu kwa huko ndo yanakwenda. Lakini sasa hivi madaraja yote hayana madimbwi, madimbwi yamefukiwa yale, kwa hiyo maji yanapotoka huku yanakwenda, kwa hiyo imechimba chimba mote huko, sio hapa tu, mzania huku kwenye miti kutasalimika, lakini pia huku kwenye miti yote, miti ndio inaanza kubomoka bomoka, tukamta pita mote hamna miti huko. Miti yote ishabomoka. Sasa hivi tunabomoa daraja na hii hali itaendelea mbele zaidi. Mbele zaidi itatupita sisi hapa hii hali. Lakini inabomoa pamoja pamoja kwanza hii mvua. Na kutohimili uzito wa magari yanayopita hapa, kwa sababu sasa hivi mji umekuwa, kunapita magari hapa makubwa makubwa ya matofali, kunapita magari hapa mbeba mawe. Kwa hiyo hali kama hiyo pia imechangia kubomoka hii daraja yetu. Wito wangu mkubwa, naomba serikali isitujengee daraja la vibomba, kwa sababu maji yake hapa mengi. Tujengee daraja ambayo chini lenye mvungu, sio la makalavati. Lijengwe daraja ambalo lina uwezo ya kupitisha maji yasitandazike huko na huko, lakini kwa sababu hapa maji yanafika kule kwenye minazi ile kule, na huko kwenye mzambarau umepeleka gari maji yanafika huko. Kwa hiyo likijengwa daraja liwe daraja ambalo maji yatakapojaa hapa yaweze kuhimili kupitisha maji yote hapa darajani, yasitawanyike kwenda sehemu nyingine.
Na hivyo ndivyo walivyoelezea wakazi wa kijiji hichi cha Mahonda. Leaders TV imemtafuta mjumbe wa sheha wa shehia ya Mahonda na kueleza.
Hizi kesi bana zimenifikia na mimi mwenyewe kuziona. Nilipoipata tu hii kesi nilichukua hatua kwenda kwa sheha, nikamweleza sheha, bana, kijijini kwangu kuna tatizo 1 2 3. Naye alijitahidi kwa uwezo wake akaandika barua akapeleka kwa mkuu wa wilaya. Lakini alipofika kwa mkuu wa wilaya vile vile hajui umepata uamuzi gani. Ikabidi kufika paka kwa mkurugenzi. Na kwa mkurugenzi vile vile tumejitahidi hata sisi wenyewe tufanya kamati ya watu watatu, tukenda kule. Tukawa tukukutana naye, tukakutana watu wa chini yake, akatuambia nendeni mtapata majibu. Lakini yale majibu yameendelea muda mrefu mpaka tulipofikia sasa hivi barabara daraja ndio imekatika kabisa, kwa sababu mwanzo ulikuwa tuzibe ufa. Lakini sasa matokezo yake imekuwa kama hivi. Kipindi cha masika kimekuwa kikubwa, lakini labda tufanye japo ya dharura, kwa sababu kama walivyotangulia wananchi wenzangu, tunapata shida ya kukaa ulinzi mmoja mmoja kuwavusha watoto, na hali ya leo unajua gamba gumu, lazima mtu zake akatafute maisha. Sasa mtoto akirudi skuli awepo mtu, mtu akienda skuli awepo mtu. Ina maana mwanamke anakaa hapa ulinzi, mwanamume anakaa ulinzi. Ukirudi katika safari ya vipi, amechelewa kupika kutoka kwa na ulinzi wa daraja, imekuwa sababu. Sasa naomba serikali tufanyie muhimu. Upande wa jamii naomba watulize roho zao, mambo mazuri hayataki haraka.
Natumai umeziona na kuzielewa changamoto zinazowakumba wakazi hawa. Inapaswa sasa serikali, wadau binafsi kuweza kuwasaidia ili kuepukana na changamoto zinazowakumba wakazi wa kijiji hiki. Nikiripoti kutoka kijiji cha Mahonda Mikumbi, mimi ni Mariam Said, Leaders TV.